Wa Daudi kukata kichwa cha Goliati. Wakati wa Goliati kutukana jina la Bwana wa majeshi ni mgumu sana kwa wana wa Israeli, na wakati huo ni mzuri sana kwa Wafilisti. Ashukuriwe Mungu kwa kuwa ninaposoma neno lake halisemi kwamba Goliati alibebwa kwa heshima kubwa baada ya kukata kichwa. Halisemi kwamba Goliati ndugu zake waliinuka kumsapoti. Biblia yangu inasema wote walikimbia, wote walimkataa. Huo ndio wakati ambao ninaungoja, na huo ndio wakati ambao watumishi wa Mungu tunaungoja. Siku ya kujaribiwa kwangu, ambapo nilimwona Mungu kama yuko mbali nami. Siku ya kujaribiwa kwangu, ambapo adui zangu walikula na kunywa. Siku ya kujaribiwa kwangu, ambapo nilimwona Mungu kama yuko mbali nami. Siku ya kujaribiwa kwangu, ambapo adui zangu walikula na kunywa. Ndipo nilipaza sauti niliyohisi napasua wingu moyoni mwangu. Ndipo nilipaza sauti mie niliyohisi napasua wingu la moyo wangu. Nikasema, Mungu, je, upo likizo? Kama upo likizo, anza leo kazi. Nikasema, Mungu, je, upo likizo? Kama upo likizo, anza leo kazi. Oh, sio bure walisema eti nimepigwa na Mungu. Oh, sio bure huyu amepigwa na Mungu. Oh, sio bure kila mtu alitamka aliloweza. Nikasema, Mungu, je, uko likizo? Kama upo likizo, anza leo kazi. Nikasema, Mungu, je, upo likizo? Kama upo likizo, anza leo kazi. Oh, sio bure walisema eti nimepigwa na Mungu. Oh, nililia walionisema vibaya, wengine ni wapendwa. Oh, nililia na wengine walikuwa ni ndugu zangu. Ndugu yangu, wakati wa kujaribiwa watu wanasahau hata wema wako. Watu wanasahau kama unajaribiwa. Watu wanajua kama Mungu anakupiga. Wakati wa kujaribiwa kwangu, kila mtu alifunguliwa kinywa, aliyeweza kusema alisema. Wengine walitamka kwamba haiwezekani mtumishi wa Mungu kusemwa hivi. Wengine wakasema haiwezekani, huyu lazima ameanguka na kuacha wokovu. Kila mtu mwenye kinywa alisema. Ndipo wakati mwingine wapendwa walitokea wakasema, sio bure, itakuwa umepigwa na Mungu, tuambie dhambi gani uliyotenda tukuombee. Wakati mwingine marafiki wengine wakajitokeza wakasema, tulipokaa tukaonyeshwa ya kwamba umetenda dhambi. Na wengine wakanijia wakasema, tumeonyesha umeanguka. Nikajaribu kujitetea katika akili za kibinadamu, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu alinishuhudia moyoni mwangu. Nikakumbuka kwamba nimesamehewa dhambi, lakini sio majaribu. Nikakumbuka kwamba Yesu alijaribiwa Mimi itakuwaje kwangu? Nawe upatapo jaribu, kumbuka Yesu naye alipitia hiyo. Nawe upatapo vikwazo, soma Mwanzo mpaka Ufunuo utaona. Nawe upatapo jaribu, hakuna nabii ambaye hakujaribiwa. Nawe upatapo vikwazo, kumbuka hakuna nabii ambaye hakupita humo. Nawe upatapo jaribu, kumbuka hata mitume nao walijaribu. Hebu sema Mungu, naomba wasamehe. Hebu sema Mungu, naomba nione. Hebu mkumbushe Mungu yale mema yote. Hebu mkumbushe Mungu alikokutoa. Oh, usilie, Mungu bado anaweza. Oh, usilie, wakati wa ushindi wako ndio sasa. Oh, usilie, Yesu bado atakufuta macho. Hebu sema Mungu, naomba nisamehe. Hebu sema Mungu, naomba nione. Hebu sema Mungu, naomba nichunguze. Hebu sema Mungu, naomba nione. Oh, usilie, utazame msalaba kwa ajili ya maisha. Oh, usilie, Yesu bado anaweza. Oh, usiogope, hizo ni ngurumo za shetani. Oh, usilie, Yesu bado anaweza. Oh, sio bure watasema umepigwa na Mungu. Oh, usilie, Yesu bado anaweza.